Muda mfupi baada ya mahojiano kati ya kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali na mamlaka ya viwanja vya ndege nchini TAA yaliyodumu kwa saa kadhaa, kamati ikatoa maagizo yake kutokana na hoja mbalimbali zilizoibua mjadala ikiwemo ujenzi wa uwanja wa ndege wa Songwe.
Kamati inaitaka wizara na mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA kufuatilia matokeo ya ukaguzi huo maalum, kutoa majibu ya hoja za ukaguzi kwa CAG na kisha kutoa taarifa ya hatua zilizochukuliwa kwa mapendekezo ya ukaguzi. Taarifa hii pia iwasilishwe kwa katibu wa Bunge ifikapo tarehe 1 Novemba 2019. Pia kwa kuzingatia kwamba wanakamati ya PAC hawakuelewa mahusiano kati ya KADCO na TAA na kwamba hatukuwa na mkataba wote unaotuonyesha kwamba TAA na KADCO wana mahusiano gani, kamati inatoa agizo la tatu kwamba kuhusu mkanganyiko katika suala la KADCO na TAA, TAA iwasilishe kwa maandishi kwa katibu wa Bunge taarifa ya kina ya maandishi kuhusu historia na mchakato mzima wa umiliki wa kampuni ya KADCO na hali halisi ya kampuni hiyo hadi sasa.
Wakati huo huo, kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC imeonyesha kutoridhishwa na utendaji wa halmashauri ya wilaya ya Bumbuli kwa kushindwa kukusanya mapato, huku ikitishia kutoa mapendekezo kwenye mamlaka zinazohusika ili halmashauri hiyo iweze kufutwa kwa kile kinachodaiwa kuwa imeshindwa kujiendesha yenyewe.
Kamati haijaridhishwa, imejiridhisha pia kwamba hoja nyingi za ukaguzi zilisababishwa na usimamizi mbovu wa wakuu wa idara ambao wanafanya kazi kwa mazoea na kusababisha hata makusanyo ya halmashauri kushuka. Kwa hiyo basi, kamati inatoa maagizo kama ifuatavyo. Moja, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bumbuli aitishe vikao vya baraza ya madiwani ili kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya wakuu wa idara wasiowajibika ikiwa pamoja na kuwavua madaraka. Hilo la kwanza. La pili, katibu tawala wa mkoa Tanga asimamie kuhakikisha maelekezo ya kamati yanatekelezwa.
Vikao vya kamati mbalimbali za kudumu za bunge vinaendelea katika viunga vya bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Allen Silveri, AzamNews, Dodoma.